Bana, ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani na kukaribisha. Na mimi naitwa Cisco, mwanamichezo wako wa nguvu kweli kweli. Niko na hapa mzee wangu Mangia, mwanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mzee Mangia. Bwana, hawa ni wale wazee ambao ukisikia siri zimevuja, ukisikia kwamba kuna mambo hayako sawa, wako tayari kujitwika mabomu na kutoka kifua mbele kwa ajili ya Simba yake. Mzee Mangia, uko vizuri?
Niko vizuri.
Leo tunakutana kwa mara nyingine tena. Kipindi chako kile kilichopita watu wamekipokea vizuri kweli kweli. Na leo nimeambiwa nije nikuulize maswali ambayo wanasubiri majibu bwana. Kwanza watu wanataka kujua vizuri juu ya kauli ile ya Young Africans msimu huu, anasema kuanzia kwenye tamasha hili la wiki ya mwananchi na kuendelea, kauli yao kubwa itakuwa ni piga kichwani tu, yani kupiga kichwani tu, yani bana, yani kama vile bado wanapumua watu kwa wanapiga, yani unaendelea kupiga kwenye kichwa bwana. Hiyo kauli haiwakeri kwa sababu nyinyi mmepigwa kichwani mara tano mfululizo nyinyi.
Kwani ndugu mwandishi wa habari, nakurudisha nyuma mwaka 2000, mbona Yanga kafungwa mara 7 mfululizo? Mbona Simba hasemi?
Yanga alifungwa mara 7 mwaka
Mfululizo mwaka 2000 mpaka 2009.
Okay.
Uongozi tofauti tofauti wa Simba. Katibu yuko Hassan 2009 Hassan Dalali. Uongozi wa Msida Hassan Dalali na Yanga Afrika haijapata matokeo yote, ni draw tu. Mpaka Mzee Dalali amaliza muda wake, Yanga kafungwa Mzee Dalali nje ndani. Kila kikutana nje ndani Yanga anafungwa. Mpaka Yanga akasema jamani, Malinzi ni Simba. Katibu wa Yanga African.
Okay.
Malinzi. Kwa yani tushangae, yani haya ni matakwa yao. Watu wazungumze.
Lakini kiuhalisia
Unamfunga Simba mara 5 mfululizo.
Anachukua pia ubingwa mara 4 mfululizo.
Kwani Simba hajawahi kufanya? Simba mpaka kafanya.
Sasa imebaki historia.
Wao si historia. Wanaishi kwa mazoea.
Lakini hii mara 5 ni kama nyinyi ishakuwa mazoea. Yaani mnafungwa kwa consistency. Yaani Yanga bado wako na consistency ya kumfunga Simba, sio historia, ni vitu ambavyo vinaishi.
Kwani ndugu mwandishi wa habari, narudia tena. Yanga kufunga matano mfululizo. Kaka miaka mingapi kufunga Simba? Karibu miaka 30 sijui. Lakini Simba kaongoza mara nyingi sana 4-4 Yanga. Mpaka kwenye magari Yanga 4-4. Watu hawajui tu kumbukumbu kwa sababu hawajizima data. Kumbukumbu zipo.
Lakini historia inaonyesha timu ambayo imefungwa mara nyingi na Yanga ni Simba.
Hapana, si kweli.
Historia inaonyesha hivyo.
Simba ndo anaongoza. Simba ndo anaongoza.
Yanga ndio anaongoza kwa kumfunga Simba kwa idadi ya mechi walizokutana na vipigo. Nyinyi Simba inaonekana mlikuwa dhaifu kwa Yanga Afrika na mmekula vipigo vingi mno.
Si kweli. Kuna kombe la Kagame, kuna kombe la Edex, kuna kombe la Muungano, kuna mtani jembe kwa ile la mashabiki walevi. Yanga kafungwa mpaka Yanga kakata kushiriki mtani, Yanga kakata kushiriki mtani jembe. Simba anaongoza hata kuja kwenye vikombe vya ndani. Ligi kuu ilianza mwaka ngapi? Mwaka 65.
Okay.
Kipindi cha ligi kuu daraja ya kwanza.
Yeah.
Haina mdhamini. Simba Sunderland kachukua ubingwa wa kwanza 65 66.
Ndio. Okay.
Naona hapo rekodi hiyo. Ikatirika, ikaja Tumbaku, ikaja Maji Maji ya Songea, Pamba, Coast, Mtibwa, Azamu.
Ndio.
Sababu wao wanasema chukua ubingwa mara 30, sio mara 30 ndugu mwandishi habari. Kuna mwaka hamna ubingwa hapo.
Okay.
Wao wanasema kombe la Muungano. Muungano ukipiga mahesabu kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa hivi miaka mingapi? Sio mara 31, hapana. Tuje kwenye historia ya mpira. A to Z, mimi nautaja A to Z. Yanga apeleka kujizima data. Mwaka 79 kuna vita Kagera, hamna ubingwa. Tanzania anapiga na vita mwaka 79 79. Ndio Simba kafungwa na Mifura Rangers ya Zambia uwanja Uhuru 4-0 kombe la Champions League. Simba kasafiri kwenda Zambia uwanja Independence. Mifura half time goli 3. Swedi Ali kapiga hat-trick. Kaunda kaondoka, anatoka uwanja Independence nje ya jeti. Goli la 4. George Kulagwa apiga goli la 4. Anatoka na analenga Ikulu ya Zambia. Kaunda mwana mchezo, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Kafariki na alikuwa mshabiki wa Yanga mzuri sana.
Mm.
Kenneth Kaunda.
Yeah.
Anaingia goli la tano nafungwa.
Mm.
Na hapo kwa goli lingine la sita George Kulagwa. Kwa kapiga goli mbili George Kulagwa, goli tatu Semi Ali na wote wako nje. Hussein Mtuma kafariki mechi ya Uwanja Uhuru. Nani marehemu? Goli mambo sasa, nani marehemu? Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndio maana juzi tukapewa zawadi pale. Ndio maana historia ukisema Yanga chubiwa mara nyingi, si mara nyingi. Simba anaongoza vikombe, Simba vikombe 65. Yanga Afrika ana 45. Yanga African. Kwa historia, hata historia inalala mpira. Wao wanaangalia hapa. Hapana, si kweli. Hakuna timu ya nchi, hakuna.
Na unabisha mzee Mangia hata kwenye vikombe vya ligi Yanga kuchukua mara nyingi kushinda nyinyi, pia nayo hiyo inaonekana kama vile kwako ina ukakasi.
So kwa kasi ukitoa kombe la Muungano. Nasema kombe la Muungano. Maana yake zamani anatoka ubingwa timu hizi bara timu mbili, kwa lazima timu mbili, timu tatu, timu sita. Anagombania ubingwa hapo. Unakuwa kombe la shirikisho Champions League barani Afrika. Uelewe. Hasa pinjo 93 Simba anacheza, Simba anacheza kombe la washindi barani Afrika. Wao wanasema kombe la Masudi Abiola. Ukimuuliza mwana Yanga wanamkumbuka mfalme Nkrumah, alikuwa nani? Rais wa kwanza Ghana. Chief epanzamini kombe la Champions League barani Afrika hivi. Akaja rais wa Mali Traore kazamini.
Mm.
Wao wanasema kombe la Masudi Abiola. Hapana. Sasa hivi ukiuliza Champions League mdhamini mkuu nani? Hakutajii. Kwa nini Mbeta anaondoka hapa au SportPesa? Kule kuna Total, kuna 1xBet kampuni ya kamari. Ili uingie nembo yako kama SportPesa Mbet. Atakwambia mechi 6 bilioni 20. Maana yake bilioni 20 ni benki mbili. Bilioni 20. Benki mbili wazinunua. Wewe mtajiri. Ya, mtu apige hesabu za kiwasibu, uweke bilioni 20 kwa mechi 6. Hasara unapata nini?
Yeah.
Ndio maana watu wanaondoka wanatoa Mbeti, Simba kaka Mokola. Akakaa Moka akatia bilioni 1 kwa mechi 6. Faida kaiona faida. Mokola inanyoka sana. Ubungo ukienda Iringa wapi?
Mm.
Unaona? Bungo inatambaa. Kwa nini? Pale.
Duf.
Sasa ukija sasa mtu akwambia unamfunga mara nyingi, hapana. Yanga inaitwa 44 mpaka kwenye magari 44. Ona angalia hapa sasa, usiangalie angalia nyuma. Ona angalia uje sababu unamfunga Simba. Hapana. Simba akitaka yake, Yanga toboi.
Okay.
Simba akiwa hivi haumfungi.
Mm.
Maana alisema Manara, ukiwashitoa aliamka wakikaa sawa, hatubomoe.
Sasa kwa nini nyinyi mnafungwa?
Ndio
Kwa nini sasa hivi mnafungwa? Kwa sababu sasa hivi mnafungwa, na hata ukiangalia hii ya kupiga kichwani tu imekuja kwenu. Na hii inaonekana hasa inalenga tarehe 16 kwamba mtapigwa kichwani kama ngoma.
Ndio maana nakuja tena.
Mm.
Hayo kwa matako yao. Wale shimsha kukariri. Leo nipata 200,000, ngoja nitumie yote kesho nitapata tena. Kwa hiyo unapata 200,000 saizi, kesho unaamka asubuhi, jioni unarudi hata shilingi saizi hauna. Nakumbuka ya. Ila jana nitumie yote.
Kwa maana hiyo awamu hii hamtakubali kupigwa.
Yanga anakariri, usikariri.
Mm.
Walisema waandishi habari wengi, Simba Sports Club ni mbovu.
Lakini ubora wa Yanga hauwatishi huu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Simba ni mbovu. Huyo mzima kaisha makundi. Wanatengeneza timu, kafika fainali. Chupu chupu kachukua kombe. Fainali haina mwenyewe, fainali bingwa ni moja tu. Kwa hiyo ni onyesha makundi, kwa nini onyesha makundi?
Fainali haina mwenyewe, mbona nyumbani kwako kwenye uwanja wa nyumbani hujapata matokeo mzee Mangia?
Ngoja hivi nikuulize swali. Yanga Afrika inacheza MSH wana Kipre Junior. Uwanja mkubwa sana, 120 Lupaso.
Yeah.
Goli hili kwa kinengele kwa totoro, hamna kitu.
Moja.
Na wana Pacome, Aziz Ki, Max, Chama. Goli Diarra. Matokeo yake Nacho kafeli. Simba kacheza bila mashabiki na Constantine. Anahitaji kuongoza kundi tu. Simba kafuzu robo finali akiwa Angola. Yanga Afrika haijawahi kufanya kitu kama hicho. Simba ni mara mfululizo anafanya balaa hilo. Kaongoza akiwa kundi akiwa Angola. Bado makwizi. Draw ile. Simba kaongoza kundi akiwa Angola. Simba kafuzu kwa pointi 10 kaingia robo finali. Anahitaji kuongoza kundi. Nafanya fanya nini? Viongozi wa Simba kajipanga. Benchi zima phone Fab Debs Na uongozi wake tukaingia Lupaso na mashabiki tuko Membe Yanga mpaka Miki kaposti. Hii ndio Lupaso ndogo Benjamin iko Membe Yanga. Matokeo yake Simba kashinda goli 2. Kibu Denis na nani na huyu nani striker yetu Ateba goli 2, Simba kaongoza kundi. Yeye walikopo Dodoma uongozi mzima mpaka mzee Magoma akasema angalia wenzetu kopo Dodoma, lakini timu ina watu. Simba kaongoza kafuzu, sisi tutakwenda wapi? Ndio maana watu kwanza maize ukiingiza mpira kwenye siasa na football autoboy. Yanga Afrika ni siasa nyingi, uelewe. Yanga Afrika ni siasa. Wakibaki kwenye football anakuwa kama Simba. Simba jivunii kwa nafasi bora ya 5. Azmo alisema nataka Simba kuifikisha nafasi top 10. Sasa Simba ni ngapi? Nakuuliza swali.
Ya 5.
Ya 5. Marefu Simba kajipanga miaka mingapi hapo? Tangu 2017 mpaka sasa miaka mingapi?
Miaka 6 hiyo.
Yanga Afrika kama miaka mingapi kuingia robo finali?
Miaka sasa hivi
Baada ya miaka 9, baada ya miaka 98, 98. Kaka miaka mingapi? Umri alikamu miaka 25. Kwa nini? Huyu na muda huu Simba kama wazima wachezaji watatu mwaka 98. Mwaka 92 Yanga anacheza kombe la Afrika Mashariki na Kati. Sasa hivi ni Kagame, Zanzibar. Yanga anacheza na Malindi ya Zanzibar. Yanga kafungwa. Simba kampa Zawadi Mwagera. 92 Yanga hawezi kumtaji Simba. Historia mpira mwaka 98 Yanga anacheza kombe la Champions League barani Afrika. Ana mechi kutana na Raja ya Morocco. Yanga kapigwa 6. Sita bila. Hapo na Shabani Ramadhani, Monja Iseki, Modest.
Yeah.
Auto Simba kampa Yanga. Kampa kwa Mkapa 3-3. Kenneth Mkapa kapiga goli la kwanza. Yanga katoa 3-3 hapo. Kuna kundi kawa mwisho kwenye kundi. Kambulia pointi 1. Mwaka 98 hiyo. Kocha ni Shungu. Mwenyezi Mungu amrehemu, kafariki. Sasa wao akisema kuvuka mara nyingi, yeye mbona michuano ya kimataifa mbona hafanyi vizuri? Wao wanatamba ndani. Tamba away kuja nini? Simba angali kombe la ndani kumfunga Yanga. Simba target yake Champions League, kombe la shirikisho barani Afrika.
Okay.
Kuwa namba 1 pale kumsha
Ninyi ni wa kimataifa zaidi.
Ya.
Okay.
Kwanza mwaka 74.
Kwa hiyo hata ndani hapa huwa mnawaachia tu Yanga Afrika.
Yaani Simba ajivuni kumfunga Yanga. Kamfunga goli 6 bila mwaka 77. Kibaleni Mputa yupo namba 10 Seteni yuko Chanika, ana kitu kizuri sana.
Nafahamu mzee wangu ana academy pale, yes.
Kapiga hat-trick, Na kafiga hajawahi kufanya kitu kama hicho. Hat-trick hakuna. Kashindwa. Mzizi goli 2, Mzizi goli 2, ukija nani goli 2, Oku goli 2. Mwaka 2012 goli 2. Hat-trick hajawahi kuvunja mpaka leo. Kibali katika historia hiyo. Na goli 6 bila mpaka hajawahi kuvunjwa. Yanga kaisha 5-1. Maana hata 5 bila Yanga hajalipa. Bado ukihesabu goli mechi tatu hakuna. Mechi moja mfungo goli 7. Kitu balaa ifanya Simba.
Yeah.
Kwa michuano ya mwaka jana Champions League. Simba hali mbaya kafungwa na Raja wa Mkapa. Simba hakufuzu kwenda robo finali. Simba kufuzu kamfunga nani huyu ni huyu timu ya Uganda
Vipers.
Vipers nje ndani. Kocha Robertinho. Uongozi msimu ukaja Adelage, Said Mkwabi, wote wanacheza mpira. Mkwabi yule kachezea Simba baki Mkwabi. Adelage kacheza Good Hope, Good Hope yuko chini ya Simba.
Okay.
Kachezea Simba. Akawa kiongozi Simba na Fati. Katibu mkuu wa Fati pindi hicho. Sasa ni chama cha TFF. Kafanya vizuri sana Adelage. Kaenda Uganda FUFA. Vipers katupa goli moja hapo goli moja pointi 6. Tunatufuzu kwenye robo. Akaja Roya akapiga goli 6. Goli 7 Roya. Yanga Afrika naweza hivyo. Hajawahi. Historia imevunjika. Mpaka sasa hivi Simba na historia nyingi. Johnny Galaxy goli 6. Kwa maana yake Champions League Simba iko bora sana.
Yeah.
Mwaka 70 ngapi, 79 hiyo. Kesho kutwa inaanza Champions League. Ingia kwenye simu.
Yeah.
Kwenye ligi za kafu. Wanairudia goli na comeback.
Duf.
5 bila. 4 bila uwanja huru, uwanja Independence 5 bila. Hat-trick ile ya Said Ali goli 2 George Kulagwa.
Ndio.
Kwa yani wenzetu wanajivunia kupata. Msimu huu Yanga akasemaje? Target yake Kuishia makundi.
Kufika makundi. Yeah.
Target ya Simba mpaka fainali ya Champions League. Tofautisha timu ya mpira, timu ya siasa.
Bwana, huyu ni mzee wangu anaitwa Mzee Mangia. Niliwaambia kwamba nina ma content mengi na yeye anajua vitu vingi kweli kweli, historia za vilabu vyetu, na ndio maana kwa sasa nakuwa nauliza swali alafu nasubiria madini tu, mimi nachokoza nasubiria madini. Sasa hatujamalizana naye. Hatujamalizana naye. Hii ni season number 2, bado tunaisubiri season namba 3. Endelea kuwa nasi sako kwa bako. Naitwa Cisco, lakini nikukumbushe pia nguvu kubwa tunapoona Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Nyuma ya kamera Uncle Vuma. Kweli. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekizi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.